Ni kwa mapenzi kwamba tunataka tugombane na viongozi, hapana. Ni namna ambavyo mashabiki tunaumia. Tunahitaji utulivu sasa wa timu, tuwaache wachezaji waipiganie nembo yetu ya klabu. Tunawaahidi wachezaji wetu, sisi hatutowaacha, tutakuja kupambana nao. Tunaomba sasa tarehe 1, huu mwezi una siku ngapi?
28 mwezi mdogo kweli.
Unawahi kuisha kweli yani. Sasa Yani ungepata mechi mbili.
Ungepata hata mechi mbili hapo kati.
Leo tarehe ngapi? 11.
Leo tarehe 11 leo.
Jumamosi tunacheza.
Jumamosi mnacheza.
Alafu hizo siku nyingine Ya nini jamani?
Maandalizi. Bado siku zipo, mnaweza mkapata hata mechi moja.
Tupate yani sisi sasa ndo tunawaomba sasa hivi TFF.
Bodi ya ligi sasa.
Bodi ya ligi watupe mechi mbili tatu hapa katikati ili tujiandae na hawa vibwengo ambao kazi yao tu ni kutuoneaonea tu. Kwa sababu kuna begi langu lina hela hawawezi kuiba. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tupate mechi mbili tatu tujiandae vizuri kwa sababu hatuna namna. Lazima tuingie uwanjani, si ndio? Na mimi kwa namna ambavyo nimeiona timu yangu, nataka niendelee kuiona hapa karibuni kabla tujaenda kwenye dabi. Usiongee kaka, tulia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sisi wachezaji wetu wajue kwamba hii yani hivi umeona hivi? Leo hata sukumwa mtu, leo hatapigwa mtu, leo hata laumiwa mtu. Na sisi sio timu ya kwanza kupoteza, tushakupoteza, lakini unapoteza kwenye hali gani? Kuna wakati timu inacheza unaona kabisa haina ile morali ya kupambana, lakini leo wachezaji wametupa kile kitu ambacho sisi tunahitaji. Kwa hiyo niwaombe tu wale watu wote ambao wanajifanya wana uchungu sana na hii Simba, wale watu wote ambao wanajifanya wao Simba wanaijua kuliko waliokuwepo kina Mzee Dalali, chonde chonde jamani, katimu ketu kameanza kuimarika, kaacheni kawe na utulivu. Tuna mechi kubwa, tuna mechi tarehe 1, tuna mechi tarehe 10 na ngapi? 13. Kwa hiyo wakaache katimu ketu kaendelee kama kalivyo, mnawachanganya wachezaji. Kwa hiyo asitokee mtu akaona yeye ana uchungu sana na hii timu. Timu inataka utulivu, timu inataka kutulia, wachezaji wapambane. Wachezaji wapambane kwa nia njema kabisa. Kwa hiyo sisi tunavyozungumza sio kwamba tunazungumza kwamba tunaijua sana Simba, hapana. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba unaposema sema, ila usivuke mipaka, kwa sababu hatutaki kuingia kwenye maugomvi kwenye kipindi hichi. Timu yetu inataka utulivu, inataka maandalizi mazuri. Wachezaji, kuna wachezaji wanajua Kiswahili hapo. Mamangu nakwambia, kuna wachezaji wanajua. Sasa wakisikia haya malumbano yanaendelea, hata wao wanatoka kwenye focus. Tuna vitu vingi vya kuwaza. Wachezaji wanabidi watulie, timu itulie, maisha mengine yaendelee. Tarehe 1 sasa. Mwangosi ndani. Luemba. Wale wawili wale wa visigino. Oya, hiyo tarehe 1 hiyo. Siogopi tena. Hiyo tarehe 1 hiyo. Hiyo tarehe 1 hiyo. Sasa sikiliza, tucheze tarehe 28. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Haya, na Luemba anahamisha mipira toka mashariki kwenda magharibi. Sijui umenielewa? Yaani ni kama muhindi wa kusini Luemba. Hapa kuna Mpanzu. Mpanzu kaanza kuchangamka. Watu wameanza kujibu kwamba kumbe mambo ni mazuri. Sijui umenielewa? Kuna huyo anapiga visigino, achana na huyu mchezaji wa Jeruti. Huyu ana balaa kaka.
Bana kitu tunazungumza mengi sana.
Mbona unakatisha interview na wai wapi?
Wapi? Semaje?